Wanyama wote waliotoka kwenye nini wako wapi?
Safina. Kilimanjaro.
Eh? Wanyama wote waliotoka kwenye safina wako hapa, ambaye nadhani walishamaliza ni dubu. Dubu ndio nadhani mpaka tunakuja kufunuliwa hivi walishamaliza, lakini dubu anakaa mahali pa baridi. Kwa hiyo ina maana kule juu Kilimanjaro alikuwepo, au kule Mount Meru alikuwepo zamani. Hata wale chita walioko India wapo. Tunafahamu sehemu fulani inaitwa Chita hapo, ukienda na treni kwenda Zambia ni sawa sawa sawa. Si kuna sehemu inaitwa Chita kwa sababu kuna wanyama aina ya nini?
Chita.
Ya chita. Tamil tigers, eh? Tiger wapo, tiger walikuwepo. Dubu tu ndio nadhani walishawamaliza, eh? Na kangaroo. Lakini kangaroo wanakaa kwenye jangwa, na jangwa pale tuna point ndio hiyo, hali ya hewa zipo. Shika neno na nipate mpaka hapo. Haya, hao kaa wamepata wapi akili ya kwenda Japan, kwenda Urusi, kwenda Sweden, kwenda Uingereza, kuja Hispania, kuja hapa Misri, baadaye wakarudi hapa. Wakimaliza kuzaa wanaanza safari. Hawapotei, hawapotei. Unaiona hiyo safari ilivyo ndefu? Wanakata bahari ngapi hizo? Karibu zote, lakini watarudi pale pale sana. Sawa? Unataka vithibitisho vingine? Kina kirefu, kina kirefu na kimo kirefu.
Kirefu.
Kina kirefu Kigoma, kimo kirefu
Tanganyika.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo kwenye kimo kirefu alitoka nabii wa mwisho, lakini sauti akaenda kuichukulia kwenye kina kirefu, na sauti ya majira ya saba akaenda ikatolewa huko huko kwenye kina kirefu. Unataka vingine eh? Bado unataka vitu vingine? Hujashiba tu bado. Tushukuru tusishukuru sasa.
Tushukuru.
Aden, mahali nyoka alikuwa anakaa hana mwanzo wala mwisho, amekuja kuuawa juzi tulipokwenda kujenga ile madhabahu tulipotoa ile madhabahu ya kwanza, ile wodi ya kwanza na ya pili, ndio yule nyoka aliuawa, hana mwanzo hana mwisho, kerubi mwenyewe. Aden na Eden pia, eh? Unapajua Eden wapi? Eh?
Nafsi inamjua Mungu.
Yaani physically ni Kagera physically, lakini ina maana ya nafsi inayomjua Mungu.
Mungu
Wameita hivyo kwa sababu hiyo. Unataka vingine? Haya, hivyo ni vyanzo ambavyo havishiki, vinavyoonyesha kwamba chanzo cha Mungu ni wapi? Hapa.
ni hapa.
Lugha ya Mungu, lugha ya Mungu unaijua ni ipi?
Imekuwa.
Alafu wakasema ni lugha ya nini? Sasa Bwana Habibu, mbona leo nimeona unataka kunikimbia ise? Nimeona kwa sababu mimi situmii habari za kuambiwa. Huko ndani ulikuwa na waza hivi. Kuna shida gani? Alikuwa nyoka mwenyewe. Huyu jamaa ana akili wala nini? Jamaa mjanja huyu. Ameshanipiga chenga tena. Haya, hiyo imekaa vizuri tena. Sasa tukija hapa, Asante. Sasa nitaeleza zaidi kesho nao. Kwa kweli Mungu awatie nguvu. Wawakilishe wengine. Sawa. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua Bwana, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Baba, unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante, unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kuinua? Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia wewe ambaye umetutendea mambo makuu. Asante, unastahili Baba. Asante kwa ajili ya haya yote, tunarudisha heshima na utukufu kwako kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Ninakubariki, ninakushangilia na kutukuza kwa ajili ya kila mmoja. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya hiki kituo cha shukrani ambacho kimetoka ndani ya kilindi cha moyo wako wewe mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa kituo hiki kimefuta kila aina ya vita, kituo hiki kimefuta kila aina ya chuki, kituo hiki kimefuta kila aina ya migongano. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hakiwezi tena kutokea kituo cha vita kwa namna yoyote, kituo cha maombolezo ya vilio maskini hakitaonekana tena, kituo cha ufukara, cha kuishiwa, cha kulala na njaa na kushinda na njaa hakitatokea tena, kituo cha madeni hakitatokea.
Mungu nakushukuru Baba na kutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na baraka zako, hakuna kama wewe. Tunakubariki maana umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante, ni wewe ambaye umetutoa chini, umetupeleka juu. Ninakushangilia maana umeyatenda haya kwa ajili ya watu wako. Kwa Bwana imekuwaje? Sasa wale ambao mnaangalia statistics, naomba mniambie, mimi wakati nasoma statistics Tanzania ilikuwa ya pili kutoka mwisho. Sasa hivi ni ya ngapi? Wale mnaosoma statistics, miaka 10 na kitu iliyopita ilikuwa hivi. Mwakufuatilia mambo haya eh? Maisha, nenda leo ukafanya utafiti, kesho tuletee taarifa kwamba sasa hivi ni ngapi. Nenda Benki Kuu utakuta statistics, sawa? Nenda Benki Kuu waulize, miaka 10, muongo mmoja uliopita ilikuwa ya pili kutoka mwisho. Je, baada ya uchumi kukua kwa asilimia 7.2, sasa hivi sisi ni wangapi? Tuletee jibu kesho. Mungu akubariki.